Hakuna binadamu ambaye hana hasira, si ndio eh?
Kabisa.
Lakini kila kitu kina kiasi.
Mm.
Sasa leo kwenye Fahamu Zaidi unaambiwa dakika 5 tu za hasira zinaweza kudhoofisha kinga ya mwili wako kwa masaa 4 hadi 5. Kuwa na hasira sio shida. Kuna wale wanaishikilia hasira siku nzima, anakuwa na hasira. Sasa umeomba utathmini kama dakika 5 zinaweza kudhorotesha kinga ya mwili wako kwa masaa 4 hadi 5.
Mm.
Vipi kama unakasirika zaidi ya masaa 2 3, afya yako itakuwaje? Hii inamaanisha kuwa hata hasira ya muda mfupi inaweza kuathiri mfumo wako wa kinga na kufanya usifanye kazi vizuri kwa masaa kadhaa. Hivyo kufanya mwili wako kuwa rahisi kushambuliwa na magonjwa. Unapokuwa na hasira, unaufanya mwili wako kushambuliwa na magonjwa, unarahisisha magonjwa kukushambulia wewe. Utafiti kutoka chuo kikuu cha jimbo la Ohio kimeeleza kwamba msongo wa mawazo kupita kiasi, hasa hasira za uadui, unaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa ufanisi wa mfumo wa kinga, hasa kwa kupunguza utendaji wa seli zinazozuia virusi, bakteria na hatari. Hasira huweza kuonekana ya muda mfupi, lakini athari zake huendelea kwa muda mrefu zaidi katika mwili, akili, afya yako na ujumla. Ushauri uliotolewa ni kwamba linda amani yako, linda afya yako, jizoeze kudhibiti hisia zako ili kujiepusha na ile hasira unaibeba siku nzima. Sasa unapoibeba unatengeneza urahisi wa wewe kutengeneza magonjwa mwilini mwako.
Mm.
Yes.
Oh, sawa, tumeelewa hapo. Kuna mtu hajaelewa, nyosha kidole juu, na kama unapingana na tafiti bila shaka. Aha.
Hajaelewa.
Pia amesema yeye ana kipingamizi na tafiti, na sasa yeye anakuja na tafiti yake, tuko tayari kuisikiliza.
Wewe kunisemelea. Asa wewe kunijazilizia maneno, umenisikia nikisema neno?
Ulinyoosha kidole.
Hapana.
Ulikuwa unajikuna.